Taasisi hizi zinazosafirisha mahujaji mara nyingi au mara kadha wa kadha zimekuwa zikikabiliwa na changamoto mbalimbali, na mara zote serikali imekuwa ikijitahidi kuingia ili kuondoa changamoto hizo. Ni matumaini yangu na matarajio yangu kwamba changamoto zilizopita ziwe zimetufundisha huko tunapokwenda sasa zisiwepo tena. Na nitaomba wasimamizi taasisi yetu wa wakfu kuhakikisha kwamba wanafanya kila linalowezekana mahujaji wetu kuweza kwenda kuhiji kwa amani na salama na bila changamoto ambazo siku za nyuma zilikuwa zikitukabili. Sote hii iwe ni mazingatio kwetu, kila mwenye uwezo aone wajibu wake wa kwenda kufanya ibada ya hija. Na Sheikh Khalid ametuambia hapa, uwezo si maana yake fedha kwenye benki au fedha taslimu. Uwezo maana yake kama una mali yako, una chako unachoweza kukiuza, basi mradi ufike kule kwenye ibada. Na ni muhimu kufanya mapema kama tulivyoelezwa, kwa sababu kwanza hujui utaondoka lini duniani, lakini la pili kama tulivyoelezwa kule kuna misukosuko. Kwa hivyo pengine mtu wakati bado una siha na afya yako nzuri ndio wakati mwafaka zaidi wa kwenda.